Elimu ya msaada wa kisheria yaibua mapya baada ya wanaume kutoa ya moyoni juu ya kunyanyaswa na kuonewa na wake zao katika familia. Mmoja wa wanaume katika kata ya Mipeko ameeleza namna ambavyo kwa sasa wanaume wanaonewa na wake zao, ambapo wao wanakuwa wanyonge katika nyumba zao.
Sisi binadamu tuna matatizo mengi tu kweli yanajificha, lakini ukatili wa kwanza, watoto wengi kweli wanabakwa, lakini wakibakwa mbakaji anapatikana, anaambiwa mbakaji huyu hapa, na kinachotokea pale atatikiswa tikiswa kidogo, siku ya tatu na mwana kunywa chai nyumba ya jirani, papa anakuambia umejisumbua, nitaendelea tu kupiga tu tena, kwa sababu hakuna chochote, nimekwenda nimerudi. Sasa kitendo hiki nyinyi wanasheria huku chini, kama muyajue, wale sasa wanaobaki watoto wao wanakata tamaa kuona basi wewe endelea kubaka tu mwanangu, kwa sababu yule ndio atakutuliza, akatuliza gasi ya wewe, ukienda kule asubuhi umerudi. La pili, mambo ya ndani ya ndoa, wanaume tunaonewa sana kuliko wanawake. Ili kwanza mlijue wanasheria, kama mmekuja kweli kikazi, wanaume ndio wanaoonewa na sisi ndio wenye balaa, wenye moto wetu tunaowashiwa siku zote, kwa sababu hata sheria inasema hivi, au siku hizi msiwachokoze, wana hatari, yani ndio wanawake. Kwa maana yake hata mimi ukinifanyia jeuri nasema kila kitu nyinyi ukienda kule naambia weke ndani, yani unawekwa ndani mwanamume yule, weka ndani huyo. Unachezea moto huu. Unaona bwana, mwisho wako ukitikisa tikisa kila siku mbili, ukirudi endelea tu. Kwa sababu gani? Kule ukienda si nabaki mimi.
Aidha, kwa upande wao wanawake nao hawakubaki nyuma na kueleza kuwa wanaume wametelekeza na kuacha majukumu yao kwenye familia zao na kuwaacha wanawake ndio wahudumie familia kuanzia chakula hadi fedha za matumizi kwa wanafunzi.
Unyanyasaji, mjumbe aliyetoka amezungumzia swala la unyanyasaji upande wa wanaume, lakini mimi nakuja unyanyasaji upande wa wanawake. Mimi nasema wanaume ndio wanaongoza kwa unyanyasaji. Kwa mfano dunia tulionayo sasa hivi, wanawake ndio tumebeba majukumu makubwa katika majumba. Baba yeye yuko na habari zake, wachache wanaojua majukumu yao, lakini asilimia kina baba sasa hivi wamewachia majukumu kina mama, kwa sababu kutokana na hali ya uchumi iliyopo, wakina mama sasa hivi wanahangaika, ni wahangaikaji sana, na ndio watafutaji wakubwa sasa hivi. Kwa hiyo mwanamume akishaona hivyo ndani tayari anaona kwamba huu pesa anayo, kwa hiyo yeye haoni sababu ya kutoa pesa yake kwa ajili ya kusaidia familia, hususan swala zima la watoto kwenda shuleni. Asilimia kubwa sasa hivi mchango mkubwa wa watoto kwenda shule, kina mama ndio wanatoa pesa za kwa ajili ya watoto kwenda mashuleni. Asubuhi mtoto anapata hela ya shule, anaambia nenda kwa mama yako. Anaambia hela gani ulionipa? Ukiangalia kodi ya meza aliyoacha haieleweki. Wakati mwingine anaweza akachangia kodi ya meza, lakini hapo hapo mama atoe pesa ya shule. Wakati ilibidi apange ratiba, hii pesa ya kula, hii pesa ya watoto wa shule, lakini mwanamume hilo hafanyi. Yaani huo ukweli, wakubali wakatae.
Hayo yote yameibuka wakati wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, ikiwa leo ni siku ya tano katika wilaya ya Mkuranga. Monica Msomba, Tumaini Habari,